Yes, bwana, ni wakati mwingine tena katika Top Mastori, na leo tuko na mgeni ameweza kututembelea katika ofisi zetu hapa. Tutazungumza naye. Najua maswali ni mengi kwamba mnatamani kujua huyu ni nani, lakini ningependa ajitambulishe. Mambo kama kawa, watu wataka kufahamu wewe ni nani.
Poa. Kama kawa. Mimi naitwa Pauline.
Pauline.
Yes.
Karibu Pauline.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Ina cost shilingi ngapi hapo?
Pesa ndogo tu.
Kawaida. Kama 800,000 hivi, 200,000.
Kawaida sana. Hapana. Kawaida, mimi navaa kawaida tu kama watu wengine.
Kawaida. Okay, watazamaji ama wafuatiliaji wa Top Level, mbele yenu hapa niko na mdogo wake Posh Queen. Yaani kwamba baada ya Posh Queen anafuata yeye. Sasa kuna vitu ambavyo tungependa kutamani ama kupata kwa mdogo wake ambavyo vinamhusu dada yake, na kubwa zaidi katika mahusiano yake. Bwana, ningetamani nipate walau kusikia kutoka kwako. Tunafahamu kwamba Posh Queen dada yako, I mean kwamba sasa hivi yupo na Harmonize, shemeji yako mpya. Before tulikuwa tunafahamu kwamba ana date na DJ7 ambaye ni DJ wa Harmonize. Nataka tufahamu kwamba kuhusiana na hapo, tuje kwa tuzungumzie kwa masuala ya DJ7 na dada yako, mahusiano, kwamba wewe ulikuwa unasikia before ama ushai kuyaona before, kwa sababu Posh Queen alishai kusema kwamba yeye na DJ7 ni washikaji tu, hakuna mapenzi.
J7 pamoja na dada nilikuwa nawaona ndio. Pia walikuwa wanakuja nyumbani, tunapika, tunakula kwa pamoja. Kwa hiyo nikamuuliza pia dada kuhusu yeye na DJ7, kumuuliza, si unajua tena ni dada yangu. Nikamuuliza vipi ndo shemeji yangu nini huyo? Akaniambia hapana, ni marafiki. Mimi nikaheshimu maamuzi yake alivyokuwa ameniambia kwamba yule ni rafiki yake. Unafahamu? Nikasema sawa, ila alikuwa anaenda sehemu mbalimbali. Kwa watu nimekuja kusurprise watu wananipigia simu baadhi ya watu kwamba DJ7 na nani na dada yangu pia wanadate. Mimi nikasema hapana, hawadate kwa sababu dada aliniambia wale ni yeye na DJ7 ni marafiki.
Umesema kwamba uliona mahusiano katika mitandao ya kijamii, lakini baadaye tukaja kuona kwamba dada yako Posh Queen pamoja na DJ7 wame break up, and then kwamba zikawa kuna rumors kwamba wana Posh Queen dada yako ana date na Harmonize, na baadaye tukaja kuona, lakini baadaye kukawa kuna matupiano ya maneno Posh Queen na DJ7, DJ7 na Harmonize. Hii kwako ulionaje hii move kwanza, na the way ilivyokuwa inaendelea, lakini mwisho wa siku kwamba kitu gani ambacho ulimwambia dada yako baada ya kuona mitandao na tupiana maneno na DJ7?
Mimi sikuingilia sana kuhusu mambo yao kwa sababu mimi nilikuwa najua DJ7 na dadangu Posh Queen ni marafiki tu. Kwa hiyo pia katika urafiki wao kuna misunderstandings zinaweza zikawa zimetokea kati ya wao, kwa sababu mimi sijui kuhusu hayo watu wanavyosema kwamba wana mahusiano.
Oh yeah. Kwa hiyo zilitokea misunderstanding.
Kwa inawezekana ikawa hivyo kwa sababu mimi sikumuuliza kitu chochote, kwa sababu yeye alishaga niambia kwamba hawadate.
Okay.
Kwa hiyo katika urafiki, hata wewe unajua katika urafiki kuna watu kugombana. Katika kugombana ndio watu wataanza kusema yeye ndio nilikuwa natoka naye na nini.
Yeah.
Ushafahamu, ndio inatokea design kama hiyo. Yeah.
Okay, baadaye tukaona kwamba yupo na Harmonize. Posh Queen yuko na Harmonize. Nataka tuzungumzie mahusiano ya Posh Queen pamoja na Harmonize, shemeji yako mpya. Kwanza mahusiano ya Harmonize pamoja na dada yako unazungumziaje? Tumeona wakiwakutanisha watoto wao, Zuchu Konde na mtoto wa Posh Queen. Pengine kwamba kitu gani ambacho ungependa kuzungumzia kuhusiana na mahusiano ya Harmonize pamoja na dada yako Posh Queen?
Kiukweli ni surprise kuhusu hilo pia.
Ile pap
Yani sikujua kwa sababu dadangu pia alinificha kwa hilo. But mwanzo nilikuwa kama nahisi, ila sikumuuliza.
unahisi
Baada ya muda ikabidi niulize.
kwa Harmonize akawa anakuja nyumbani.
Yeah, alikuwa anakuja but alikuwa bado dada hajaniambia. Nilikuwa najua yani nilikuwa najua kama vile urafiki, kwa bado sijamuuliza. Lakini imeenda ndo nikamuuliza dadangu, unajua ni dadangu. Nikamuuliza. Yeah, kaniambia ni shemeji yangu, so surprise for me.
Sasa na vipi kuhusiana na yale maneno ambayo Posh Queen alikuwa anatupiana na DJ7 mtandaoni?
Na ndio hicho ambacho nakwambia kwamba kuna kugombana katika urafiki.
Kwa hiyo kulikuwa kuna urafiki ndani yake, lakini ulikuwepo.
Urafiki, yes. Yes, urafiki. So huo urafiki ambao unasema wewe, unaona maana nyie nawajua.
Posh Queen pamoja na Okay.
Urafiki tu.
Sio mapenzi.
Sio mapenzi.
Kwa Posh Queen na DJ7
Na nukuu maneno ya dadangu ambayo alikuwa ameniambia kwamba yule ni sio mpenzi wake.
Sio. Na zile movement zao zote zile kumbe
Urafiki upo, urafiki wa hivyo.
we.
Ndio.
Okay, tuzungumzie kwa ile ambalo tumeliona katika mitandao ya kijamii. Tumeona kwamba Harmonize anapelekwa kanisani, Harmonize anamkutanisha mtoto wake pamoja na mtoto wa Posh Queen. Movement zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba watu wanaona kwamba haya mapenzi yamefika pakubwa sana, kwamba huenda ndoa soon. Tuzungumzie katika swala la Harmonize kwanza kwenda kanisani. Imekuwa ni mwendelezo wake kwa Kajala na hii hapa kwa Posh Queen pia.
Ni upendo ambao ni anamuonesha dadangu mkubwa sana. Kitendo cha kwenda na dadangu kanisani ni upendo mkubwa kwamba tutegemee chochote katika hilo.
Kwamba ndoa kweli ipo.
Yes. Ipo. Siku zote kwenye mahusiano hilo huwa linatarajiwa siku zote.
Ndoa.
Ndoa. Ndio hitimisho.
Okay.
Yes.
Na hii kwa kutanisha watoto ipoje?
Iko vizuri ili watoto waweze kufahamiana, wasije wakakutana sehemu wakapishana. Lakini hii imekaa vizuri sana ili watoto wafahamiane, wakionana popote wa enjoy. Yeah, kwa hiyo kukutana watoto ni jambo zuri sana. Mimi mwenyewe nimelipenda hilo jambo.
Oh yeah.
Yes.
Yeah. Na katika upande labda shemeji yako wa zamani, baba wa mtoto wa Posh Queen, kwamba jinsi ambavyo anamuona mtoto wake yuko na Harmonize, labda kuna reaction yote ambayo labda ameshai kumwambia Posh Queen kwamba labda pendezi na kile kitu.
Hajawahi kumwambia kwa sababu hakuna kibaya ambacho Harmonize amekifanya kwa mtoto. Yes.
Na nipo Tanzania, shemeji yako wa zamani namaanisha.
Hilo sijui.
Alafu nimesikia kwamba kumbe Ibra naye ananyepenyepia kwako kwamba kama dada Konde Boy basi naye wewe Ibra. Kuna kweli?
Hakuna ukweli wowote.
We, kweli kabisa.
Yeah. Kweli.
Mbona nimesikia kama Ibra? Kwamba si kwamba Harmonize inasemekana kwamba alivyokuja kutoa barua ya posa nyumbani kwenu kwamba aliambatana na Ibra and then Ibra akawa na mazungumzo na yeye.
Hapana.
Kuna watu walikuona.
Hapana, kuwepo. Hakuwepo.
Hivi katika posa Harmonize alitoa kama shilingi ngapi? Kama unakumbuka.
Alitoa pesa nyingi.
We, milioni ngapi?
Yeah. Sijui. Sijui, ila ni pesa nyingi. Unajua Harmonize shemeji yangu hana baya.
Ana baya.
Hana baya kwenye hela.
Mashemeji hana baya.
Hawana baya kabisa.
Wenye mabaya mawifi.
Hapana. Hapana, mimi sina baya naye kabisa. Yaani hana tatizo.
Okay.
Yes.
Yes, lakini baadaye tukaona kwamba Harmonize alikuja kuweka bayana kwamba aliposti video by the way kwamba Posh Queen Magali, na akasema kwamba mwaka unafuata atanunua ndege inshallah, kwamba katimiza miaka 30. Tunafahamu kwamba shemeji yako, shemeji bwana katimiza miaka 30 na akaja akaposti video Insta story kwamba I have a beautiful, beautiful wife, beautiful cars, and inshallah akaja kuandika caption akaweka emoji ya ndege kwamba mwaka unaofuata atanunua ndege inshallah. Neno lako hasa lipo wapi hapo?
Unajua mapenzi ya mitandaoni ndivyo yalivyo yani.
Yes.
Unakuta watu unaona wanapendana sana mitandaoni alafu mwisho wa siku wanaachana. Alafu unajua dadangu ni star pia.
Dada star, Harmonize star.
Harmonize pia star. Kwa hiyo unakuta ukiangalia vile vitu unahisi kama watu hawako serious. Pia na familia pia tulikaa tukawa tunaangalia hili swala, tunaona kama design kama watu hawako serious. Lakini mwisho wa siku
Kama anazingua hivi fulani hivi.
yani hatuelewi.
Yeah.
Ila tumekuja kuona Harmonize alikuja nyumbani.
Yes.
Amekuja nyumbani tumemuona, amejitambulisha. Mwisho wa siku unajua mapenzi eh? Dadangu kamchukua Harmonize wameenda kanisani.
We.
Yes.
Harmonize mtoto wa shehe.
Yeah.
Ndo jambo ambalo watu wakawa wanajiuliza kwamba kumuona mtoto wa shehe ama mtu ambaye amelelewa katika mazingira ya dini ya Kiislamu, I mean kwamba kumuona kanisani ama mtu ambaye kalelewa katika mazingira ya dini ya Kikristo kumuona msikitini na ni ngumu sana. Lakini Harmonize amekuwa akifanya katika mahusiano yake kwa Kajala the same, hata pia kwa Posh Queen.
African Voice, unajua mapenzi. Mapenzi anakufanya, yani anakupelekea unafanya kila kitu ili mradi mambo yaweze kwenda sawa.
Yeah.
Mtu anachokuambia kitu inabidi ukifate kwa sababu ni mapenzi.
Yes.
Kwa hivyo yeye amefuata moyo wake ulivyomtuma kwamba amekubali kila kitu kwa sababu anampenda dadangu. Na ndio maana nimekuambia kwamba mtegemee lolote.
Tutegemee lolote.
Yes.
Ndoa.
Yeah.
Ninaposikia kwamba Posh Queen sasa hivi ametoka alipokuwa anakaa, na hivi mnakaa wote? Mlikuwa mnakaa wote?
Yeah, tuko tunakaa wote.
Sasa hivi amekuacha peke yako na kaenda kwa Tembo bwana. Konde Boy jeshi.
Ndio, ndo anakaa naye huko. Yes.
Za chini ya kapeti kabisa kwamba Harmonize katoa zawadi bwana. Afu ngoja hujatuambia
Hujaniuliza.
shemeji katoa zawadi.
Ndio, ametoa
Zawadi gani gani? Tukumbushe tena.
gari, kamnunulia gari.
Gari aina gani?
Yeah.
Ama kama zile za ndugu zetu zile.
Kamnunulia gari. Unajua gari?
Gari.
Sio gari.
Kuna gari na gari.
Yes, gari ndio amenunuliwa.
Gari. Range.
Ndio.
We.
Range.
Tunaita Posh Queen 1 ama 2?
Ndio maana wanaita range. Hiyo ni one, alafu nyingine inakuja.